Tumesema umeona wapi huyu mtu?
Wacha nikojoe hapa dakika moja.
Ameingia wapi?
Nimeona ameenda hivi.
Lakini hapa magaidi wanaweza kuwa kweli kwa barabara. Wanaweza kuwa na joto kwa huku.
Hapana, hawezi kuwa.
Senior, usiende mbali peke yako baba.
Eh?
Usiende mbali peke yako.
Ah, unajua niko na bunduki bana, nikiona mtu analeta ujinga.
Hapana.
Eh.
Hiyo si ya kupiga kila mtu. Yaani mtu yote umeona unaona kama anafaa kupigwa.
Eh. Si ya kila mtu hii.
Hiyo mtu anaweza kushtua hivi ukimbia hadi uchoke na uko nayo na utumii.
Aha. Ni kweli.
Unaona?
Yes.
So
Mhm.
umeona hiyo ni nini? Umeona imeenda hivyo, umeconfirm ameenda aje?
Nani wewe?
Huyo jamaa ameenda hivyo ama sio huyo tunatafuta?
Hapana. Hiyo nimesikia Elvis amesema si yeye.
Eh.
Eh. Ama ni huyo?
Yeah.
Kwa hivyo tuendelee.
Bado we have a long way to go. Kulingana na vile anasema. Ni wapi? Tumebakisha kama kilomita ngapi?
Kama 25 hivi ama 20.
Unajua nimeona tumecover almost.
Hey.
Tumecover kilomita ngapi sasa? Ni 50. Bali.
50 something.
It's not here.
Hata gari, acha gari ipumzike bwana. Hii.
Tunaweza enda. Tunaweza enda tusifike huko usiku. Tunaweza jionea maneno bwana. At least tuweze kupata huyo baba Kafue, huyo baba Meno. Huyo najua kwenye babangu wako huyo.
Hata kosekana.
Tukuwe na imani. Tukikosa imani hatutaweza.
Unajua nimekuwa mgonjwa jana. Lakini hizo dawa nimedungwa shindano zingine hapo ndio macho ikafunguka. Alafu nimenunua nini? Senior.
Aya.
Tarehe 29 nimekualika birthday yangu, nimenunua popcorn ziko tayari na strong tea.
Oh, popcorn. Oh, okay.
Pole pole.
Yeah, nazijua hizo. Hiyo tutakunywa 29 of this month.
29th of this month.
Itakuwa birthday yako.
Itakuwa birthday yangu. So unakuja tunakula popcorns pole pole tukistory na wale watakuwa karibu.
Okay. Na mzinga moja, mimi nitakunywa mzinga.
Mzinga labda ujinunulie ukuje naye.
Eh. Si ni birthday yako bana, ni wewe unafaa unibaie.
Hiyo siku mama yangu hako kunywa pombe.
Eh.
Hata popcorn hawako kula, lakini wacha tukunywe hiyo popcorn.
Mzae yako mlevi hiyo si.
Hakuwa mlevi hiyo siku.
Eh.
Alikuwa sober. Ingia twende.
Sawa sawa.
Tarehe 24 na 9.
Hai. Yes. That's nice. 29. Hii. Yangu ilikuwa last month.
Yako ilikuwa last month.
Sasa unagoga miaka ngapi mkubwa?
Si nitasema hiyo siku.
Oh. Sawa sawa. Bora tu usikatae nikuja na kamera.
Kamera
Hiyo ni content ya this family hiyo.
haina shida.
Hiyo.
Sasa unakuja kurecord nini?
Eh?
Unakuja kurecord
Tukikula popcorn.
popcorn.
Eh.
Yesu.
Eh.
Niaje?
Poa sana.
Leo nimenyamaza, nilikuwa nataka nikupee peace of mind.
No.
Nimekupigia simu mpaka nimekuchosha.
Hapana.
Eh,
Ni mimi nilikupigia simu asubuhi ya hukuchukua. Sijui ulikata ama ilienda aje.
leo
Asubuhi angalia hapo nilikupigia.
Angalia tu, finya hiyo hiyo nini yangu utaona.
Ningekuwa kijana hapo nyumbani ningefikiria ni yeye alishika, na mimi nimekuwa tu na simu sijaona, imagine.
Eh,
Na nilisema tu leo sitakupigia simu, niko very off mind
eh.
Ati ndakwĩhokeire meciria ngoro na
mpaka wewe nyumbani.
Nimeongea na yule jamaa
mwĩrĩ.
Eh.
hata sasa niko kazi, kuna mission naenda.
Mm.
So niliongea na yule jamaa yule wa agent,
Hold on. Mhm.
alafu akaniambia nini, hakuchukua simu. I mean, ndio bado najaribu kumpiga, hakuchukua simu.
Mhm. Kwa hivyo hakuna progress.
Ah, bado leo hata nilikuwa nimeshikana sana kutoka hiyo asubuhi.
Mhm. Oh, hujapatana leo na Sam?
Sam sijapatana na yeye, but ako
Oh, kwa hivyo hakukuwa na mipango yoyote leo.
ni mimi nilimwambia nitampigia simu
Hello sir.
Eh.
Salama.
after nimeconfirm na huyo nani huyu wa agent, juu alikuwa atoke huko
Eh.
Mhm.
akuje kama amechukua vitu.
Yeah. Niko set.
Mhm.
Yes, ama unaona aje hizo nini anaweza kuja bila hizo vitu.
Si nimpigie nikitoka sababu hata saa hii niko na pesa ya Frederick.
Wacha tu nikuallow ufanye venye unafanya.
Mm.
Eh, mpatie namba yangu.
I think you refresh it.
Eh, mwambie anicall na aniflash,
Okay.
Eh,
So jua akikosa kuchukua simu unajua sasa hapo
nitamcall baadaye kutoka set. Ama andike ka message aseme ni mama wa Apostle.
eh?
Utaelewa. Eh, hata unaweza muandikia ndio nikimaliza nimpigie.
Sasa itakuwa hivi,
Ah, okay.
mhm.
wajua akikataa kuchukua simu itabidi tuende mpaka kwa ofisi yao.
Mhm.
E, itabidi tuende mpaka kwa hiyo ofisi yao, walisema ni huko Kawangware.
Mhm.
Sasa kutoka hapo ndio tujue kijana anaweza pata suitcase yake
Mhm.
ndio akuje hivyo, ama unaona aje?
Barabara. Iko
Eh? Halo?
unasema iko tu sawa.
Eh.
Unajua pia wewe uko na mambo ingine yenye ni yako yenye ni muhimu, ndio maana sikuwa nataka like it is all about me.
Mm. Mm.
I want to work kulingana na schedule yako.
Ah,
So vile unaona iko sawa, I don't know if it's now it's tomorrow, niko siku imeisha now.
ay, saa hii nini la, bado niko kazi,
Imeisha. Sorry,
bado niko kazi saa hii.
oh, bado uko kazi, ndio mimi nasema sasa siku imeisha.
Eh,
Hakuna shida, wewe utaniambia tu let me know.
okay.
Sawa sawa. Asante sana.
Thank you. We, Senior David,
Tunakaribia kufika.
Tunakaribia.
Sasa hii shamba yote kutoka hapa kwenda huko kote sasa mpaka
wapi? Ati anasema aje?
ni kwao.
Hii shamba yote hii ni wao wanaona.
Ni hao.
Na hii ni inakaa familia bwana.
Mm?
Kwani ni kwenye tulitoa champe tunaenda? Mani mimi naona zangu. Mm? Ni hapa ama ni wapi?
Hapa. Nataka sasa uone kilomita zenye wanaona huku kote.
Hii area yote ni yao. Ni ya Bravo ama ni ya au maminister?
Ni hao maminista wamechukua. Sasa hii ndio ilikuwa center yetu, unaona?
Mm.
Yes.
Hapa ndio mlikuwa mnakuja kunywa bangi. Na mbona hamungetoka na naona kuna matatu huku.
Hapa matatu gani hizi zinaingia huko sasa?
Hizi matatu naona hapa zinaona ni kama zinabeba watu.
Hawa wote si ni wafanyikazi.
Mm. Kama mnakuja center, najua hata nyinyi hiyo story yenu inakuwa complicated sana.
Huwezi. Kitu ya kwanza uko under control. Uko kwa kazi.
Mm?
Toka utatoka lakini hata utaenda wapi kabla hujashikwa.
Mimi siwaelewangi kabisa.
He. Sina, ulikuwa unasema mambo na misinga,
Naitagwa mzinga whisky.
whisky.
Mm.
Eh.
Tulie nayo.
Hiyo lazima mtu anakunywa una refresh and mind.
Nitakupikia omena.
Omena na ugali.
Omena na ugali.
Mkubwa, mbona ulifunga ile kibanda yako ya omena walai?
Sasa hiyo kibanda inanipea stress, ilikuwa inakula pesa yote.
Hiyo kibanda
Badala ya kibanda kunilipa, mimi ndio nalipa kibanda.
hata tukiandika Champe hapo apikange hapo. Najua Champe ni chef.
Ah, ati Champeni chef.
Ondokea hizi stress.
Hiyo nilidecide nikaifunga. Juu hakuna vile ningefanya mimi.
Oh, ni uliona ni hasara.
Ilikuwa inanipeleka hasara. Haikuwa inanilipa. Ni vile kazi imekuwa mingi, sina time ya kukaa hapo. Unajua ingekuwa kitu yako kama ni wewe mwenyewe unaimanage, inakuwa sawa ukikompare na venye yani ukiachia mtu. Haezi jua wewe uligharamikia nini ndio uweke hiyo.
Yes. But hiyo kibanda ilikuwa mzuri bwana. Nilikuwa naipenda sana.
Ah,
Masaa ikifika ya lunch nilikuwa naweka tu mafuta naenda nakula hapo.
wewe ulikuwa customer wangu kabisa kabisa kabisa.
Najua ulikuwa umeweka watu wanajua kupika omena.
Wacha nichukue hii simu.
Nafaa uweke ya big hotel.
Halo. Hey.
Agochoni kaka penjo to iseno ginene. Quotation mar jo stima aoro ni WhatsApp kanyo.
Ni yore. E line mane mar Airtel?
Magocho go area kanyo mar Safaricom.
Ng'i ane kipo ni yore gi marumo gi 08
Hapana, aore Airtel, aore Airtel.
mano ok adhi yude. Sasa naongea French.
Kanauni.
Eh?
Umesikia kanauni?
Atikana?
Kanauni.
Hiyo ni nini?
Eh? Mkubwa?
Hao watu wa Hustler Fund ati wanataka pesa yao.
Aha.
Nivuke na haya loan limits.
Ndio nakwambia aje.
Ah.
Najua I told you kuna time mafans walikuwa wamesema wanataka kukubaia gari. I think nitawaambia tukuwekee hoteli ya kuuzanga samaki. Niliona unapenda hiyo kazi sana.
Ai, hiyo ni ile ni iko na pesa hii, na ina stress mingi. As long as uko na source na upate mtu weke hapo.
Alafu kuna ile story ulikuwa umeniambia ya unaweza taka kwenda majuu. Kuna huyu fan nataka muongee naye saa hii.
Eh.
Kuna maneno alikuwa anasema.
Oh.
Acha tumsikie. Amepiga simu mingi sana. Nataka uende majuu.
Anataka niende majuu. Hey, si nitapack manguo saa hii.
Yes.
Yes, mami, habari yako?
Nzuri sana. Atĩrĩrĩ Dave.
Nilikuwa nasema tuko na Frederick hapa.
Eh, okay.
Ningeomba umueleze ile maneno tafadhali.
Oh, yeah, pretty. Oh.
Okay.
Halo.
Dave. Ah, Freddy.
Yes, sai.
Habari ya saa hii.
Mzuri sana.
Ah, by the way, uko na miaka mingapi tuanze there?
Eh?
Uko how many years now?
I'm 33.
Ah, uko sawa. Sasa
Eh.
kesho ni Wednesday.
Yes.
Nitatafuta hiyo link, you apply for yourself, sababu nikikupeleka kwa mwenye alipeleka my son huko atakulipisha sijui 35,000, na we mwenyewe unaweza apply na upite we mwenyewe juu niko na vijana wawili.
Yes. Yes. Eh. Yes. Yes. Eh.
Kuna sijui kama unakumbuka mwenye alikuwa meya Nairobi kitambo sana, naitwa Meya Kahala
Eh.
kitambo sana, wewe pengine ulikuwa mdogo.
Labda sikuwa nimezaliwa.
Yeah. Watoto wao wako huko wanakaa, baba yao wanakaa Thika Green.
Thika Greens.
Wako Thika Green. Na sasa hiyo British Army ni mzuri sana sababu mnalipwa poa. Ile kitu utafanya ni kukeep your body fit.
Yes.
Ama unaonaje?
Hiyo iko sawa, tuma link.
Yeah, atatuma ama ni request another guy anaitwa Mwirori.
Aha.
Ako UK right now.
Okay.
Alikuwa kwa British. Nitajua vile nitafanya introduction kwa Dave. Sababu naona Dave ni Kikuyu, sasa nitasema Dave ni mtoto wa my sister. Ndio muweze kugawana hiyo maneno yote.
Oh.
Ndio hiyo.
Hiyo hata hiyo link pia ni mzuri, tujaribu pande zote mbili.
Yes, lazima nitumie, lazima niwe nayo. Na lazima sababu hata Mwirori last time hawakuchukuana Kenya. Lakini last year but one walichukuana juu watu ni wengi walienda. Yeah.
Okay. Mimi nitashukuru aje.
Alafu wewe keep your body fit.
Oh no, mimi I'm okay, I'm very okay hata ukiniambia saa hii.
Si unajua huko ni mbio na unajua interview yake ni vile mnaamuzi wa mapema hivyo hivyo mnataka ati maneno kama hayo.
Sasa siwezi shtuliwa na mbio.
Yes.
Yes.
Ebu kesho sababu my son atakuwa off kesho. At the same time nita request Mwirori nimpatie plate namba yake. Usiogope kuongea na Mr. Mwirori. Sababu Mr. Mwirori atakutumia the link, you see.
Okay.
Na Mr. Jeka atakulipisha, unaona? Kwa hivyo nita request Mr. Mwirori amtumie the link.
So atanilipisha before nitumie.
Hiyo maneno yote nita request Mwirori saa hii, nitaongea na Mwirori saa hii. At the same time sababu poa kwa huko hata yeye unajua wanaanza kuchukuana mwezi wa June na hapo ila kutoka June nitaangalia kila kitu.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Sio ni mzuri.
Hiyo ni mzuri sana mama yangu.
Hiyo at least muende mtokee hii mashida ya hapa Kenya.
Inaweza kuwa mzuri sana.
Hata wewe naona wewe ni rika ya maisha. Na yeye ni kwa 30 years. Mtamjaachana sana.
Okay. Na si Mungu akubariki na abariki hata huyo sana wako.
Hata tubariki na nyinyi mbariki na God amtekie care sana sana.
Na abariki kila mtu ambaye ana deserve baraka yake.
Yes, alafu msiwe mnaitwa kila mahali mnakimbia, lazima muwe mnaangalia sababu mnaitiwa madeji.
Yes.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Sio kuitwa kukimbia, lazima muwe mnajipanga. Na huyu Mr. Charles, we Fred, unajua unaweza mripoti huko headquarter, police headquarter huko kwa mkubwa wenu.
Ah, huyo chuma yake iko motoni.
Si ndio hiyo, naona kama vile amefanya hiyo msichana wa Dave, unaona vile kumefanyika.
Ah, hiyo isikupee stress.
Hata nilikuwa nataka nimwambie my daughter aweke hiyo kitu, kuna vile anawekaga akiwa huko nje. Yeah, kuna vile hata saa hii tulikuwa mkipiga tulikuwa online na yeye.
Oh.
Msiwe mnaitwa mnakimbia. Ni hiyo ni msee ni setani. Ni kinyoka, yani ni kinyoka.
Ni sawa sawa.
Otherwise nitaongea na nini? Nitaongea na Mwirori, nitaongea na my son, nitaongea na kila mtu ndio ni muweze kupata link.
Tumefika.
Okay.
Yes.
Tumefika.
Ah, asante.
Sasa tumefika sasa entrance.
Sawa sawa. Dave.
Yes, mami,
Levu
Yeah.
si nitakupigia baadaye tafadhali. Tuko bado investigation.
Ni sawa sawa, lakini msio mnaitwa huko mnakimbia bio bio.
oh.
Mungu ako na sisi.
Sawa.
Asante sana.
Karibu.
Unasemaje?
Sasa hii ndio entrance.
Ah, si hii area ni ile tulileta champe, tulikujia champe huko.
Ah, mimi nilisema hiyo vitatu siwezi pata sahi baba.
Wewe unajua kenye unasema ama ni kuongea tu.
Si mimi najua hii ndio entrance.
Yeye anasema toa 2,000 aongeze 1,000 tuwekee tuende sababu ya mambo mbili.
Ati nitoe 2,000 atoe 1,000
Alete mafuta.
na zitaenda mpaka kwa mlango.
Mpaka si ni mpaka tunakuchukulia mpaka huu.
Sasa fanya hivi, wacha waongeze hiyo kwa sababu hapo hiyo 2500 itaenda ni kuweke 15.
2500. Unajua ni lori hii si pick up.
Sinaijua niliona.
Kwa sababu unaona hii kuingia tena kwa agreement tena hii hatukuwa tumekubaliana hivyo, niliwaambia kila kitu.
Mimi nimeniambia hivyo kuliko kuzi aliniambia ikishindikana usitoke hapo kwa junction. Rudisha tu kuja Nairobi nayo.
Alafu nitarudishiwa pesa yangu yote.
Sasa sijui vile wataagree tena. Hivyo ndio ameniambia. Mwambie kama ataongeza 2,000 na mimi niwatumie 1,000.
Hiyo ni fanya hivi. Mimi vitu za kurudia hivyo mimi sipendangi, na usikubali huyu mtu akuweke kwa moto baba, kwa sababu wajua mimi sitaki mambo mingi.
Hakuna mahali anaweza niweka kwa moto sababu hiyo ni ile walikuwa wameagree na mwenye gari.
Mimi vitu zangu nikiwa nimeambiwa kwa kampuni pale nilipe hivi na nikalipa hivyo, then hizi zingine hii nitafanya tu hivyo, nitafanya hivyo vile umesema, lakini it is not right and the next time I know I'm not going to do that. Na hizo vitu ziende mpaka kwa mlango, kwa sababu unajua inaweza leta mambo mingi sana yenye unaona kama ni kitu kidogo. Sio kitu kidogo vile unafikiria. So peleka hizo vitu mpaka kwa mlango. Amesema ni huku.
Anasema ni hapa na naona ni area tunajua.
Si ni huku kule tulitoa nani?
Si huko ndo tulitoa champe.
Na wale vijana wote.
So umesema hii ni area? Hii ni area tu. Anakujanga Wednesday huko. Tuesday.
Tuesday, Monday, Tuesday, Wednesday.
Kuangalia samaki ama?
Kuangalia samaki. Huko kwingine anaendanga wakati anaangalia minerals.
Mkubwa. Si ni poa tujaribu bahati.
Tunaweza jaribu.
Okay, unasema tuweke wapi? Acha tuiondoe, siharibu. Kama wameanza kujua tumefika. Si ndio? Huyo unamjua huyo? Anasema hivyo.
Sijamuona vizuri.
Acha ni seti bunduki vizuri.
Halo.
Lete hapa, tuma kwa hiyo namba nimekutumia.
Kuna namba umenitumia? Sawa, changamka, huyo jamaa amekungoja hapo sana. Hapo hujafunga barabara?
Iko sawa bazenga. Hapa hakuna gari inapita.
Oh, huko hakuna gari inapita.
Ndio nimeona.
Watu wananisumbua hapa senior.
Eh? Jua ajui. Okay.